Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na Sara, lakini vile vile Kajala.
Yep.
Bwana Sara, talaka imeshaandikwa bwana.
Na Sara yeye alichosema kipindi anafanya interview alisema kwamba yeye hajapewa talaka na bado mwanasheria wake anafanyia kazi kuhusiana na mali.
Sasa talaka Harmonize anasema ameshaandika.
Sasa kama kishaandika maana yake bado hajampa. Si ndio hivyo?
Okay, yeah, hajampa, yeah, hajampa.
Kwa hiyo hajampa. Kwa hiyo maana yake akishapewa talaka unaenda kwenye meza kugawana vitu.
Mali.
Sasa hapo ndo pamoto. Pamoto ndugu yangu hapo. Yaani hapo fly tu kwamba mwanamke kama labda tu akuachie kwamba hivi tunaachana tu kishikaji. Na kama Sara kuna vitu vyake ambavyo alivinunua, unaweza kwambia hata mambo hata ya vyombo vya studio kuna baadhi ya vitu alinunua mimi, kuna nini yale magari sina kwa tunauza tunagawana. Sasa amenipa talaka na mimi sina kosa, maana yake ndo kaamua kuniacha, basi tunaingia mezani tugawane hivi tuna hivi na hivi na hivi na hivi. Unajikuta unarudishwa nyuma. Ndio maana wanasema mwanamke anaweza akakupush kwenda mbele au akakurudisha nyuma kabisa, ukapiga hatua 10,000 kurudi nyuma. Kwa ndio hivyo. Unashangaa Harmonize wanakaa mezani vitu vingi kumbe ilikuwa vya mwanamke. Kwa sababu mwanamke mpaka kufikia hatua kung'ang'ana tugawane vitu, ujue kuna vitu vyake vingi sana vya kwake. Alafu mzungu, ndio maana nasema mzungu gani unakuwa na roho ya kugawana vitu, watu wachache sisi Waswahili. Huenda anaumia, kuna vitu vyake, vitu vya maana vingi sana. Kwa lakini Harmonize yeye talaka shaandika. Mwanamke alisema kwamba hajaipokea, kwa Harmonize kaandika bado kumpelekea, bwana tumeachana. Hii hapa talaka yako. Unaruhusiwa kuolewa. Sina wivu na wewe tena.
Du.
Si itakuwaje?
Bwana, mambo ni mazito. Harmonize leo ameweza kuongea kwamba Sara ni mtu ambaye pale Clouds pale alipokuwa akifanyiwa interview, na nukuu maneno ya Harmonize.
Yep. Unanukuu maneno. Okay.
Anasema kwamba Sara ni mtu ambaye nimeishi naye kwa miaka 4. Kama kijana kuna mengi tu, kama vijana kuna mengi tumepitia. Kama changamoto ninashukuru, ila anasema kwamba ninashukuru sasa hivi kila mmoja yupo katika mahusiano yake mengine, kwamba yupo katika maisha yake mengine, kwamba na ninamwombea Mungu amsaidie. Talaka tayari nimeshaiandika.
Harmonize.
Harmonize. Kwa anasema ameishi na Sara miaka 4 kwenye ndoa, kama vijana wamepitia changamoto tofauti tofauti, lakini anamshukuru Mungu sasa hivi kila mmoja yupo na maisha yake mengine, na anamwombea kwa Mwenyezi Mungu amsaidie ili aweze naye kupata mahusiano mengine.
Okay. Anamwambia kwa Mungu kupata mahusiano mengine sure.
So na talaka anasema kashaiandika.
Kwa maana yake muda wote anampelekea, anaenda kumpa.
Afuate talaka au anampelekea.
Naweza kafuata mwanamke. Inabidi kama mwanamke anadai talaka yeye mwenyewe, inabidi aijie.
Okay.
Kama mwanaume unaamua kumpa talaka umpelekee, unamtariki.
Okay.
Hii hapa talaka yako, ondoka.
Maana hapo hapa mna hizi tatu zote.
Kwa hapo ni tatu kabisa, maana yake hamna, sio talaka rejea tena, hapo ni zote kwamba hizo hapa talaka, ondoka, mimi tena na maisha yangu mapya. Sasa hapo ndo unakaa makosa ya nani?
Makosa
Ya yeye ataandika, atakuwa ameorodhesha mle mle kwamba bana ni mume mtaliki mtoto wenu kwa sababu 1 2 3 hivi na hivi, ndani tulikuwa tuelewani, mara wakati mwingine ananinyima nyumba, mimi siwezi kuvumilia, nikabidi nianze kucheat, ndio maana nimpata na Zuleka.
ni kosa ni nini?
Kwa hiyo mimi siwezi, hapo mtoto wenu nimempa talaka tatu, aolewe na mimi na mke wangu mwingine.
Wewe unaongea kama nani kwa Harmonize?
Natolea mfano maneno ambayo atakuwa ameandikwa mle. Kwa hiyo maana yake anasubiri talaka Sara au kumpa, ndio ikitokea kisanga kingine. Sasa cha kwanza tunaanza kugawana mali. Ndugu yangu pamoto hapo. Unakuta anaanza kugawana mpaka na wasanii. Na ni Chidi njoo kwangu, Chidi nenda huko. Ni pamoto ndugu yangu. Utafikia hatua Unakuta ni mali zile, zile si mali, zile si ni bidhaa, ni biashara za Harmonize.
Eti Chidi njoo kwangu.
Zile ni kwa hiyo Sara kwambia Ibra kwa Harmonize, Country Wizzy njoo kwangu. Na jembe ni jembe kwa Harmonize, sisi na nani wale wakina wote, yani Chopa wote njoo Mjerumani njoo huku.
Mjerumani.
Ukamlamani wakina Chopa nenda huku, mimi na kwa hiyo nagawana kila Angela kwa Sara. Pamoto kwenye mali ndugu yangu pale. Ogopa sana kugawana mali na mwanamke. Mwanamke anaweza kukufilisi. Unachanganyikiwa, na ile shongo imechukua yote. Sasa nafanyaje ndugu yangu sasa? Harmonize
Kwa manake Sara hawezi tena kurudi kwa nani? Kwa Harmonize.
Ni Harmonize hawezi kurudi kwa Sara kwa sababu Harmonize ndio kamove. Na huyu hapa alisema
Vipi issue ya sijui Wasafi wamemchukua Sara?
si inasemekana hivyo kwamba eti si unajua walianza kumposti posti watu.
Juma Lokole anasema mara Baba Levo au Juma Lokole?
Unajua Nani Baba Levo si
Anayesema Rayvanny yuko na Sara.
ndio Baba Levo ndo alikuwa anasema hivyo, alikuwa anaposti posti hivyo watu na kale kanani kale ka Isazam Sara si yuko Wasafi anakula raha.
Kwa maana yake si ni nani sana mchukua pale, si hatujui. Au sometimes tu ni si unajua Tanzania siku hizi bila kiki mambo hayaendi.
Kweli.
Sometimes wanachukua tu kuchanganya watu. Kwa sababu si hatujaona Sara akiwa pale na mtu labda hata yupo pale usafini hatujamuona. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba yupo na nani kiukweli.
Anasema kwamba Kajala anampenda asilimia.
1000.
Sababu ni nini bwana amesema? Sababu ni nini za kumpenda KAJALA hivyo?
Huenda amekuta vitu vya tofauti na wanawake ambao shakuwa nao kwenye mahusiano. Kwa anamwamini na
Kumpenda mtu asilimia 1000 sio 100.
Zimepitiliza yani maana yake anamwamini. Kwa hiyo amesema zile 100 labda amehisi nikitoa zile 100 kama vile ndogo sana kwa jinsi alivyo Kajala, anamwamini, anampenda. Kwa hiyo ni mwanamke kidogo amemkuta yuko tofauti na wanawake wengine. Alafu sasa hivi ni halali kusema hivyo kwamba anampenda kwa asilimia 1000 kwa sababu bado wachanga, hawezi akapunguza hata asilimia hata moja.
Bado wachanga.
Lakini kama ikifikia hatua angeulizwa unampenda kwa kiasi gani, akasema bana mimi acheni banayo. Unaona wakisha hapo wakishaanza kuchokana. So ukiona mtu ameshindwa kwenda direct kutoa jibu akasema ya mimi bana unajua mimi nampenda tu mke wangu fresh, haina haja kujua asilimia ni ngapi. Kwa sababu hapo jua kuna asilimia zimeshapungua. Kwenye toka kwenye 100 zimeshabaki hata 72 au
Kweli watu ambao wanasemaga penzi likiwa changa ni la moto.
ya sana. Unaweza kusema yani mimi ndo kila kitu, yani ndo this is my world. Hii ndo dunia yangu, wewe ndo kila kitu, wewe ndo nini. Wanasifiana mambo mengi sana, mapenzi yakiwa mapya. Lakini mwisho wa siku mkishachokana, unasema penzi limeanza kuchunda, penzi limeanza kuchalala, wanaanza kupoteana.
No. Sema yote na yote bwana fresh. Kwa Sara sasa tusubirie, labda anaweza akamregezea Harmonize mali wasigawane, lakini kwenye issue nzima ya kugawana kipunga aisee, hapo kila mmoja anashtuka sana.
Kwa sababu yeye mwenyewe Sara alisema labda amsamehe, labda ajenge sasa hivi aanze kuongea nini, wasuluhishe mapema, kwa sababu kuna hatari ya kuanza kudhalilishana ndugu yangu. Mtu ukuta anakuja sema nataka gari zangu na iki fulani nikununuliaga, kwa hiyo vipi tunakuaje, tunakiuza tunagawana pesa. Kitu gani nifanyage hivi na hivi, tuuze tugawane pesa. Kwa unajikuta ndugu yangu unarudi nyuma.
Harmonize anaweza karudi nyuma.
Rudi nyuma kabisa. Kwa mfano labda zitoke zikutoka hata milioni 200. Lazima milioni 200 kwenye show yangu, isee, mbona imekuwa refu sana.
Alafu Harmonize sasa hivi mara apigi tena show.
Asivi Sojeka ameliongelea kwamba Asivi mimi naamua kupumzika kwa sababu nimefanya kazi sana mwaka jana na nimeshaandaa albamu yangu, albamu imeshakamilika, issue ilikuwa imebaki tu issue ya kuirelease, kuitoa.
Anakula bata tu.
Kwa hiyo naamua Asivi kupumzika, ndio maana naenda sehemu tofauti tofauti. Wamemuuliza swali, kwa nini Zanzibar, Zanzibar, Asivi Arusha, Arusha, shughuli nyingi sana Asivi muziki ni akasema la, mwaka jana nimefanya kazi sana sana, kama unavyojua nitoa albamu mbili, ametoa tena akaandaa albamu nyingine, alikuwa anataka itoe mwaka jana, kwa hiyo imebidi sasa hivi apumzike.
Kwa ana album mbili. Mwaka jana hiyo hiyo Afro East na nyingine.
Ya mwaka jana ile Afro East na akaandaa mwaka jana huo wote nikakamilika. Kwa hiyo kwa kazi aliyoifanya mwaka jana, muziki mara nini nini vitu vingi, amejipa likizo kidogo. Kwa hiyo ndio maana mnamuona anakula bata, watu wanamsema, wanasema wengine mara Harmonize ameanza kurelax sana. Kumbe kafanya kazi sana, ndio kwa inabidi awape kwanza time wasanii wake alionao na yeye apumzike.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.